Hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Appreciate you so so much for the support. I don't take it for granted. Thank you and be blessed. Okay, let's get into the video. So, kuna kitu ya huyu msichana Dem wa Facebook hamjawahi jua good thing about her, na hajawahi jionyesha kwa mitandao, hatujai muona mahali akishow off, but she's a nice lady. Wacheni niwaambie sasa leo. Mi nikiwa pilika pilika zangu nimekuwa nikiinvestigate about her, na kuna vitu anafanya chini ya maji na ni kama atakangi watu tu wajue, yani ananga ile show off. Yeye anapiga vitu zake, borake anajua amepiga vitu zake. Yeye ana shughuli na kuonyesha kwa kamera ama nini nini nini. Huyu dem amekuwa akisupport watu wengi wengi sana. Amekuwa akisupport watu wengi chini ya maji na hasemi, imagine. Anaenda tu anapata familia inateseka, anatoa tu pesa yake, anawafanyia shopping, wengine analipia school fees, na imagine haonyeshi kwa kamera. Huyu dem nimempenda sana. Yaani anajituma na anafanya tu vitu zake. Yaani she is a very simple lady. Mwanamke amebarikiwa na mwanamke ako na akili zake na mwanamke ana dramas. Kuna story ingine hapo ya yule mama Michelle mwenye Oga Obinna alichukua hao watoto, huyo Michelle na kabratha kake kuwa support. Chini ya maji, Dem wa Facebook pia alituma support yake kwa mama Michelle. Though alitumia dem mwingine ndio afikishe, though ilileta issue juu huyo dem hakufikishanga, but alituma. Imagine hakutaka hata watu wajue. Alituma tu dem akamwambia this and this, ifikie mama Michelle asupport watoto wake. Yaani unapata tu anafanya vitu but hataki hata kutangazwa. Anaifanya tu roho safi, na hivyo ndo inafaa by the way. Hivyo ndo inafaa. Anafanya tu vitu zake chini ya maji, lakini ana make sure kama ni kusupport mtu amesupport, kama ni kusupport familia ana support. Hey, Dem wa Facebook, Mungu akubariki zaidi na uende mbali sana. Mungu akuinue tu zaidi. Haya, sasa kitu ingine ilinishock zaidi. Alipanga safari ya kutoka Nairobi kwenda Embu. Aliitiwa tu demu ako na shida. Imagine akapanga safari kutoka Nairobi all the way to Embu kuona msichana mwingine hapo ako na disability. So sistake akielezea about huyo sister mdogo, alikuwa anaelezea kuhusu huyo sister mkubwa mwenye Dem wa Facebook alienda kumsupport. So akasema alizaliwa na hiyo disability, ako kwa wheelchair na anafanyiwa everything, hajiwezi kabisa. So unaona hiyo ni kitu inamanejiwa tu juu ni kitu amezaliwa nayo, so hakuna venye ataweza fanyiwa mambo na treatments nini nini. So Dem wa Facebook akaenda, na imagine haku show off, akaenda akawafanyia shopping, akapromise kuwa support, na tunaona wazazi wake wakifurahia sana wa huyo msichana, yani waliona tu Dem wa Facebook ni mtu wa kusupport. Aliwashika mkono sana, akawabaia mpaka, akabaia huyo msichana mpaka diapers, akambaia chakula, shopping, akawafanyia kila kitu. Na imagine hizo vitu zote huyu msichana hakuleta kwa kamera. Ndio nawaambia huyu msichana ni msichana mmoja, yani anafanyanga vitu zake unique. Ako tu unique, ni mtu anasupport watu na watu hawajuangi kama anasupportingi watu. Kuna place ingine ilikuwa na mchango, niliona akiuliza, simuite Dem wa Facebook ako wapi eti ya supportingi watu. Kwani acha niwaulize, lazima mtu atangaze huku kwa mitandao venye ana support watu? Sio must. Ye bora ako comfortable na venye ana support watu, iko tu sawa. Si eti usupport mtu na uanze kupayuka huku ni kama show off, ni kama nini. Mi naona pia anafanya vizuri. Si lazima ashout ndio ajulikane ametoa. Ye anatoa tu na anaenda zake. And I think that's the best of all. Hata saa zingine hazifanyii content, haupati eti ameupload content kama hiyo eti alienda mahali fulani akasupport, akaenda, no. Unapatanga yeye anaenda ana support na anafanya vitu zake. We una imagine mtu anaweka gari yake mafuta kutoka Nairobi mpaka Embu tu kuenda kuona mtu, eti aenda tu kumuona amsaidie hivyo. Hiyo ni humanity bana. Hiyo ni humanity. So Dem wa Facebook, Keep on moving, mama. Hata mi naona siku moja, mi naona venye Dem wa Facebook anaendelea hivi, siku moja atakuja afungue nini foundation, uone akisupport sana sana au watu wa disability. Mi naonanga sana sana anawasaidianga sana na single mothers, huwa naona anawasupport sana fully. Ni kama tu anakuanga na hiyo plan ama sijui, lakini kama hiyo ndio plan ataweza kuwa nayo, hebu Mungu amwezeshe afungue hiyo charity nini group, akuwe akisaidia watu, na niko sure hao mafans wake pia watamsupport nini kusaidia watu na ita grow. Huyu ni msichana atakuwa mwanamke bomba siku moja, so niko sure kabisa hiyo nini charity group itaweza grow sana na atakuwa ameokoa watu wengi sana. Kwanza hao wa disability, watu huku nje wanasuffer, wanatumia madiapers, unapata tu yani they can't afford like kutumia diaper kila siku juu ni pesa, na unapata familia ijiwezi. Sasa niambie, familia ukipata iko na mtu ako na disability na yake ni ile wasi ya haezi move, lazima ashikwe, lazima afanyiwe everything. So na bado huyo mtu upate huyo caregiver ndiye bado anaenda anatafuta food nini nini, unaona inakuwa kazi mingi. So Dem wa Facebook, Mungu akusaidie. Kama soon unaamua kufungua hiyo foundation, we are there to support you girl. Tukirusha 10 bob yetu, tukirusha hata 50 bob, najua ita push, itasukuma sukuma watu na watasaidika at least. Hawatakuwa na nini na issues mingi, at least utakuwa umecover somewhere. So guys, huyu demu akikuja tu, yeah, I was saying huyu demu wa Facebook akikuja na hiyo idea, let's support her. Tusianze kumpiga mawe tena, tuanze kusema eti maybe anataka kukula pesa. Unajua watu wengine wanakujanga na hiyo perception ya eti huyu msee anataka biashara sasa, anataka hii pesa afanyie vitu zake. Hapana, kuna watu by the way wanakuanga genuine. Tuseme tu ukweli, kuna mtu anamwanga kusaidia na roho tu moja na kutengeneza kitu kama hiyo foundation, si eti ndio anatoa pesa yake ya kujisaidia. Let me tell you guys, mtu akiamua kuweka foundation alafu aanze kujifanya eti kukulia watu, hizo mashida zote anazibeba ye mwenyewe. But kuna watu wazuri, mtu anafungua tu foundation yake vizuri na inakuwa tu ni ya kusaidia watu, na through hiyo kusaidia watu, hata kama kuna contribution ya watu wanatoa tu pesa kidogo kidogo, hata yeye anabarikiwa through kukuwa faithful, through sio kupora watu eti anachukua pesa anajinini ye mwenyewe, anajinufaisha ye mwenyewe, anaanza kununua eti magari nini nini. This lady anakuanga very genuine, na mimi naweza muombea sana siku moja akuje kuwa na hiyo foundation, at least itasaidia society. Kusema tu ile ukweli, niambie kwao ni wapi na kwa huyu msichana mwenye ako Embu ni wapi, wapi na wapi, lakini alijinini, alijidedicate akajipeleka mpaka kule ndio akaweze kumsaidia. So tusikuwe na negativity in case ile siku atakuja tu announce, juu hiyo ni kitu naona soon itakuja ku happen. Unajua kuna mtu tu anakuanga na calling, kuna mtu tu anakuanga na calling, like si mnaonanga like Moesha yule wa Mombasa. Huyo mwanamke amekuwa akisaidia watu pia, na amesaidia watoto wengi sana maorphans, na unaonanga venye hao watoto wanafurahianga maisha. So hiyo furaha ya hao watoto bado inafanya huyu Moesha bado aendelee kubarikiwa, aendelee kupata donors kutoka nje, wanamsupport. Unaona? So tujifunze, Mkenya wetu ama mtu wetu akiamua kufanya kitu, na mkiangalia mkichunguza muone hii kitu ni genuine, huyu mtu yeye pia ako na deals zake, ako na kazi zake, anapata, ako na source of income. So akikuja tu aseme guys, let's come together and do this. Mkichunguza, mkiona, mkiinvestigate tu vizuri, muone hii ni kitu ina make sense na inasaidia society, let's come together, let's support this person. Unajua shida ya watu ni wengine hawaaminikangi. Mtu anakuja anatengeneza foundation, then unapata anajinufaisha yeye mwenyewe, ndio amepata source ya kupata pesa ya kununua magari, kujenga magorofa, kuishi lavish life, ambapo Anaacha watoto wanasuffer, anaacha orphans wanasuffer, anaacha wazee wanasuffer. Unaona, hapo huwezi pata blessing at all. But mtu amejitolea, imagine anaweza okoa society na yeye mwenyewe ajiokoe through blessings, through hao watu. Hao watu ndio wana bless, kusupport hao watu tu. Ile neno wanamtamkia tu, eti be blessed, that's enough. Milango tu inafunguka kwingine. Yeah, unapata milango imefunguka na kazi zake, madeals zake zinaendelea tu kupenya kila mahali. So guys, mi wacha niachie hapo. Mi nimesema let me appreciate this lady sababu nimeona kazi zake mingi amefanya amazing, na sijaiona mtu amekuja akasema Dem wa Facebook anafanyanga hii na hii na hii. Nikasema let me come and unleash this, at least watu wajue who is Dem wa Facebook. Wenye huwa wampendi, lakini hautapendwa na kila mtu, lakini pia muone Dem wa Facebook si mtu selfish, hata yeye anapenda kuspread wings zake, at least asupport watu without kuomba mtu yeyote anything. Kama amemanage hizo zote chini ya maji, hebu hata nyinyi mfanye investigation alafu mtakuja mniambie. So acha ni wrap it there. Thank you so much guys for always supporting me. Thank you, may God bless you. Kama huja subscribe, kindly nipe hiyo subscription, like my video, share, comment and you hit that notification bell. Nitawaletea content kila time. So stay tuned and thank you so much. Bye bye for now. Take care and I love you so much.